Na ukicheki hizi magari, in fact zote zinalipwa loan. Hii inalipa loan, hii loan, hii loan, na tuwezi lipa loan bila kazi. Unaona? From here now we can just, an example, hii itoke hapa iende Mbita irudi, almost unatumia 50K. Cess hujalipa, hujakula, unaona, polisi hujapea kitu kidogo, eh? Sasa tunaumia sana kama sisi watu wa operators wa heavy trucks. In fact, Kenya 70% zinatumia I think diesel. Na sasa hiyo diesel ndo hatuwezi pata rahisi.
Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi, mafuta unakunywa 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, we hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii CS yetu Opiyo Wandayi ingia hii kati ya mafuta, umsaidie Kenya. Tuko na huzuni, tunaumia.
Natoka Homa Bay nikienda Nairobi. Shida imetuweka hapa, mafuta imepanda sana. Hakuna vile mtu unaweza operate kazi, abiria wanalia, mafuta iko juu. Ukienda Nairobi tunaweka 16,700. Hiyo pesa inaishia hapo, hata ya car wash haibaki. Pesa ya abiria ukiweka mafuta inaisha hapo. Hata kulipa loan ya gari peke yake ni shida. Tajiri wameshindwa kulipa loan. Hizi magari zote zitavutwa. Tukikaa mwezi mmoja mbili hivi, hizi magari mnaona mpya mpya, hakuna gari itakuwa kwa barabara. Zote zitaenda na watu wa finance.